Mtazamaji wa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta kutoka Redeemers Assembly Church Mission hapa Dar es Salaam, Kimara Mwisho. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Labda ni mara yako ya kwanza kutazama kipindi hiki, karibu katika kipindi ambacho Mungu amekitumia kuwabariki maisha watu wengi. Mahali hapa Mungu anawaponya watu wengi, Mungu anawafungua watu wengi, na leo Mungu anakwenda kukuvusha katika jina la Yesu. Mungu abariki wote ambao mnatuma shuhuda zenu kwa yale ambayo Mungu anaendelea kuwatendea. Ninamshukuru Mungu pamoja nanyi na naamini leo ushuhuda wako unazaliwa katika jina la Yesu. Tunakwenda kuomba na leo Mungu ametuandalia neno zuri litakalokubariki. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru sana kwa ajili ya watazamaji wangu. Ninakushukuru kwa kila ambacho unatenda kupitia kipindi hiki. Ninakutukuza kwa neno lako la uzima linaloponya na kuwatoa watu wako katika maangamizo yao. Leo ninapolitamka neno lako, acha lifanye linachosema katika maisha kila mmoja anayenitazama siku ya leo. Baba, kwa mafanikio makubwa ya kipindi hiki, utukufu kurejelee katika jina la Yesu. Amen. Na ndugu mtazamaji, leo Mungu ametupa ujumbe maalum kabisa kwa ajili yako, na kichwa cha ujumbe wangu leo ni tuvuke ng'ambo ya pili. Jina la Bwana libarikiwe. Tuvuke ng'ambo ya pili. Na Mungu amenipaka mafuta siku ya leo kuwavusha watu. Sijali uko wapi leo, mahali ambapo adui amekuweka, lakini najua kuna ng'ambo ya pili. Wenda unanitazama leo unateswa na madeni. Madeni ni ndoto yako kuona ng'ambo ya madeni, yaani wakati ambao utajiona huru. Nataka ujue kuna ng'ambo ya pili, mahali ambapo utakaa bila kudaiwa. Na leo Mungu amenitia mafuta kwa ajili ya kukuvusha ng'ambo ya pili. Wenda unavyonitazama leo unateswa na magonjwa. Mungu amenitia mafuta leo kukupeleka ng'ambo ya pili, bandari isiyo na magonjwa, mahali ambapo utafanya kazi kama ulivyokuwa unafanya mwanzo, mahali utakapoishi kama ulivyokuwa unaishi mwanzo. Labda unanitazama leo unaonea watoto kwa mbali, yaani unatamani kuwa na watoto. Nataka ujue kuna ng'ambo ya pili, na leo Bwana amenipaka mafuta kukuvusha ng'ambo ya pili. Wenda unavyonitazama leo ni ndoto yako kuwa na kazi, yaani umehaso bila mafanikio, umetafuta kazi usiku na mchana bila mafanikio. Bwana amenituma kukuvusha ng'ambo ya pili kwa neno la Bwana. Marko sura ya 4 ule mstari wa 35. Siku ile alipokuwa jioni, akawaambia, tuvuke ng'ambo. Jina la Bwana libarikiwe. Ilipokuwa jioni. Labda unanitazama leo na upo katika jioni yako. Jioni ni wakati wa huzuni, jioni ni wakati wa vilio, maana ya Biblia. Naamini leo Bwana anasema hivi, tuvuke mpaka ng'ambo. Anasema akawachukua mkutano, wakaacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. 37 anasema ikatokea dhoruba kuu juu, anasema upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Kuna mtu unanitazama leo, ulipoanza hatua ya kwenda ng'ambo, leo ninavyoongea chombo chako kimejaa maji. Mstari unaofuata anasema hivi, naye mwenyewe alikuwapo katika sharti, amelala juu ya mto, wakamwamsha. Na leo ninamwona Bwana akiamka kwa ajili yako katika jina la Yesu. Wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Mstari unaofuata anasema akaamka. Na kwa ajili yako leo mtazamaji, ninakuombea Bwana Yesu aamke kwa ajili yako. Yeye asiyelala wala kusinzia ataamka, atainuka kwa ajili yako. Akaamka Akaukemea upepo, akaambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka ujue Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Wenda kuna maeneo ambayo adui ameapa ya kwamba hautafikia. Labda kuna level hapo kazini umekuwa ukitamani kupandishwa lakini bila mafanikio. Kuna watu wameapa kabisa ya kwamba hautaona ng'ambo ya promotion yako. Lakini habari njema leo, Yesu anaweza kukuvusha. Aliwaambia tuvuke, maana yeye akisema anaweza kufanya. Yeye sio mwanadamu aseme uongo. Ni yeye aliyesema katika ule mstari wa 35. Ni yeye mwenyewe aliwaambia siku ile ilipokuwa jioni, aliwaambia tuvuke. Una uwezo wa kuvuka kutoka hapo ulipo. Kwa nini? Yupo tayari kukuvusha. Alipoambia tuvuke, akakubali kuandamana pamoja nao. Habari njema ni kwamba walipoianza hiyo safari hawakuwa peke yao. Na leo nimekuja kukuombea leo ya kwamba kama kuna safari imebeba mafanikio, ni safari utakayochagua kwenda pamoja na Yesu. Labda umekuwa ukipitia hali ambayo sio, labda umeteswa na wachawi, labda umeteswa na waganga, labda majini yamekuonea kama maji yalivyojaribu kuinuka kuangamiza hawa. Nataka nikuombee leo, ukichagua kwenda na Yesu hakika utavuka. Dhoruba ilijaribu kuinuka, lakini Bwana wa dhoruba alikuwa ndani ya mashua yao. Maandiko yanatuambia katika ile Zaburi 121 ule mstari wa 4, Zaburi 121 mstari wa 4, anasema naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Nataka nikuambie kwamba amefunga macho haimaanishi kwamba amelala. Alikuwa macho, anajua kinachoendelea. Nataka ujue leo kama yuko pamoja na wewe, haijalishi dhoruba unayopitia, anajua ya kwamba ng'ambo ya pili ni uhakika. Nimekuja kukuombea leo, wamekuzuia usiolewe. Oh, nimekuja kukutangazia kuna ng'ambo yako ya pili inakusubiri. Hawakudhani ya kwamba kengele za harusi zitapigwa, lakini Mungu anakuonea leo ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Chochote walichotumia kukuzuia usifike leo kinaharibiwa katika jina la Yesu. Adui alijaribu kuinua dhoruba, lakini mwenyewe alikuwa pamoja nao. Mungu pamoja nawe, hakika wewe ni zaidi ya mshindi. Na leo ninamwona Bwana akikuvusha salama katika jina la Yesu. Na uangalia moja ya siri ambayo iliwasaidia wavuke salama, maana walijua yupo kwenye mtumbwi, lakini walijua namna ya kumwamsha Bwana. Na leo ninaona mtu akimwamsha Bwana, halali wala sinzii, lakini anahitaji kuamshwa. Ukisoma katika Zaburi 107 mstari wa 28, Biblia inatuambia, anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Usiwalilie watu, wakamlilia Bwana. Walipokuwa kwenye ule mtumbwi, walimlilia Bwana, wakimwambia Bwana amka, wakamwamsha Bwana. Na leo ninamwona Bwana akiamka kwa ajili ya walimlilia, akizungumzia maombi yanaweza kumwamsha. Na angalia matokeo, mstari unaofuata anasema huituliza dhoruba, ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Akiamka Bwana ataituliza dhoruba yako. Nimekuja kukuombea wewe unayeteswa na dhoruba ya magonjwa. Mungu anaituliza dhoruba yako leo. Anasema huituliza dhoruba hiyo, dhoruba ya madeni leo Bwana itulize katika jina la Yesu.
Labda unateswa, umekosa watoto, Bwana aitulize dhoruba yako. Anasema huituliza dhoruba ikawa shwari. Nataka uone shwari, nataka ujione ng'ambo ya pili, na nitakuonyesha hatua ya kuvuka ng'ambo ya pili. Anasema huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Ninatabiria hayo mawimbi yanayotishia maisha yako yakawe shwari leo katika jina la Yesu. Mstari unaofuata maandiko yanatuambia hivyo, ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari waliotamani. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamwona Bwana akikufurahisha leo. Anasema ndipo walipofurahi. Mama, utafurahi kupakata mwanao. Ndugu, utafurahi kuipata kazi yako. Ninakuombea wewe uliyecheleweshwa ndoa katika jina lipitalo majina yote. Ninamwona Bwana akikufurahisha leo. Ninaongea na mzazi ambaye watoto wameteswa na addiction, wameteswa na madawa ya kulevya, haujui ufanye nini. Dhoruba ya addiction imeivamia nyumba yako, lakini sikilize, anasema ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia. Ninaona mawimbi yakitulia mmoja baada ya mwingine. Ninamuona Yesu akiwaokoa, ninamuona wakimtumikia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Labda unavyolia leo, unalia na taarifa ya daktari ya kwamba haujui ni namna gani haya magonjwa yatakuachia. Nina habari njema siku ya leo, hutuliza dhoruba. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia. Hayo magonjwa yanakwenda kutulia, na Bwana atakuleta mpaka bandari uliotamani katika jina la Yesu. Wewe unaye struggle kwenye masomo, umeshindwa kuvuka hatua moja, ni kama umeweka kizibo. Ninakutabiria leo unavuka ng'ambo ya pili katika jina la Yesu Kristo. Anasema ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Jina la Bwana libarikiwe. Nao ni kuonyeshe funguo ya kuvuka ng'ambo ya pili. Funguo tatu ambazo unahitaji kufahamu kuvuka ng'ambo ya pili. Ufunguo wa kwanza ni lazima uione ng'ambo ya pili. Hauwezi kufikia ng'ambo usiyoiona. Hatua ya kwanza lazima uione ng'ambo ya pili. Mwanzo 13 ule mstari wa 14. Mwanzo 13 mstari wa 14. Anasema Bwana akamwambia Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako utazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini, wa kusini, na wa mashariki na magharibi. Angalia mstari unaofuata. Akasema, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Mungu hawezi kukupa usichokiona. Nataka uione ng'ambo ya pili kama utaifikia. Anasema pasipo maono, katika hiyo Mithali 29 mstari wa 18, Kiingereza kinasema pasipo maono watu huangamia. Nataka ujue leo ya kwamba Mungu hakupi usichokiona. Lazima uione ng'ambo ya pili kuweza kuifikia. Ninakuombea leo katika jina la Yesu ya kwamba macho yako yataona ng'ambo ya pili. Jione umebeba watoto, jione umepandishwa cheo, jione mume wako ameokoka, ona mke wako ameokoka, jione nje ya madeni uko huru katika jina la Yesu Kristo. Ni kule tu unakoona ndiko anakokupeleka Bwana. Alimwambia Ibrahimu, inua macho yako kutoka hapo ulipo. Hauwezi kutoka hapo ulipo usipoona unakokwenda. So cha kwanza lazima uone pale unapokwenda, yani ng'ambo ya pili. Hatua ya pili ya kuvuka ng'ambo ya pili ni lazima uamini. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi kufikia mahali usipoamini. Amesema tuvuke ng'ambo ya pili. Liamini neno lake.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema katika Marko sura ya 9 ule mstari wa 23, Yesu akawaambia, ukiweza, yote yanawezekana kwake aaminie. Kama leo utaamini aliyesema tuvuke ng'ambo, basi haijalishi whether juu au chini, aliyesema anaweza kutenda. Amesema tuvuke, haijalishi dhoruba, haijalishi dhoruba, haijalishi uchawi, haijalishi kilichomzuia baba yako na kikamzuia mama yako. Ninakutabiria leo, ng'ambo ya pili ni uhakika kwa wale wanaoamini. Akawaambia ukiweza, yani ukiweza kuamini, yote yanawezekana kwake aaminie. Na kuambia leo, haijalishi wanadamu walichokuambia, hao ni wanadamu, wanadamu wana mwisho wao. Yeye akisema anaweza kufanya. Amini mtu wa Mungu na utavuka ng'ambo ya pili. Katika kitabu cha Mwanzo 15 ule mstari wa 5, akamleta nje akasema, tazama mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ibrahim akaamini. Mstari unaofuata maandiko anasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Bwana hatakupa, hatafanya unachodai kiwe haki yako kama hautaamini. Aliamini ya kwamba watoto wake watakuwa wengi kama nyota wa bahari, kama nyota wa angani, na leo uzao wa Ibrahim ni wengi kila mahali duniani. Kwa nini? Aliamini Ibrahim. Leo ukiamini, hakika utavuka ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Wamekupa taarifa ya daktari, huyo ni daktari amesema. Haijalishi mwili wako unachosema, hiyo ni fact, lakini truth ni kwamba kwa kupigwa kwa Yesu wewe umepona. Haijalishi kinachoonekana, hatuvitazami vinavyoonekana, maana vinavyoonekana ni vya muda tu, lakini visivyoonekana ni vya milele. Leo ninaita afya yako isiyoonekana ikaonekane katika jina la Yesu Kristo. Namba 3, ili uvuke ng'ambo ya pili lazima uchukue hatua. Lazima uchukue hatua. Umekuwa ukitamani kujenga nyumba, lakini unasema tu, lakini hauchukue hatua. Mungu anabariki hatua, anaibariki kazi ya mikono yako. Hakubariki ukiwa umekaa chini, anabariki hatua. Mungu hajawahi kumbariki mtu asiyechukua hatua. Hata wakati Petro alimwambia Yesu, nataka nitembee juu ya maji, Yesu akamwambia njoo. Alipochukua hatua kwa mara ya kwanza mwanadamu kutembea juu ya maji, Petro akatembea juu ya maji kwa sababu alichukua hatua. Mungu hubariki hatua zetu, maana hatua zetu ni dhihirisho ya kwamba tunaamini alichokisema. Yakobo 2:17 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Mstari unaofuata anasema, lakini mtu asemaye wewe una imani nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. 19 anasema hivi, wewe waamini kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema, mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Mstari wa 20 anasema hivi, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Chukua hatua. Unataka kujenga, hata kama ni mchanga, chukua mchanga umwage pale site. Chukua hatua na Mungu ataibariki hatua. Walipochukua hatua, Bwana akawaunga mkono. Baada ya kipindi hiki, chukua hatua na utauona mkono wa Bwana. Usikae chini. Mungu ni Mungu anayetembea. God is a God of motion. Wale wanaokwenda, Bwana anakwenda pamoja nao. Mitume walipotoka kuihubiri Injili, Bwana akakwenda pamoja nao akithibitisha lile neno. Usipotoka, Bwana hana cha kuthibitisha. Chukua hatua ili uone muujiza ukitendeka katika jina la Yesu. Fimbo mikononi mwa Musa ilibakia fimbo hadi alipoibwaga chini ikageuka kuwa nyoka, ikameza nyoka za waganga wa Farao. Nataka uchukue hatua. Neno la Mungu linafanya kazi kwa yeye Aliyechukua hatua. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapomaliza kipindi hiki, nataka nikukaribishe ndugu mtazamaji. Labda unanisikiliza leo na haujampa Yesu maisha yako. Wale ndugu walipokwenda ng'ambo, walipoanza safari ya kwenda ng'ambo, maandiko yanatuambia nini? Walimchukua kama alivyo katika mtumbi wao. Yaani walimkaribisha Yesu katika maisha yao. Maana walijua katika safari ya maisha kuna mawimbi, kuna dhoruba, kuna upepo, kuna maadui. Lakini yeye akiwa pamoja nawe kufika ni uhakika. Ndugu zetu wameanza safari wakafia njiani, wengi wamekatishwa kabla siku zao kwa sababu moja, hawakumjua yeye. Lakini leo ninakuombea katika jina la Yesu, ukaufungue moyo wako, ukamkaribishe akusaidie katika hii safari ya maisha, katika mapito unayopitia. Kama utamruhusu Yesu awe pamoja na wewe, anasema akiwa upande wako, ni nani huyu atakayekuwa juu yako? Taka ufungue moyo wako leo, umpokee katika moyo wako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na pamoja naye mtatenda makuu. Nao rudie nyuma yangu haya maombi ya imani unapomkaribisha moyoni. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatambua mimi ni mtenda dhambi na siwezi kujiokoa. Karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa leo. Ninaamini nimeokoka. Nimeamini Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wangu, katika jina la Yesu. Amen, amen. Karibu katika familia ya Mungu. Nataka nikuambie hongera sana kwa kumpa Yesu maisha yako. Ninakuombea leo ya kwamba neema hii iliyokuokoa, neema hii itakutunza. Niliokoka kama wewe mwaka wa 95 na Mungu amenilinda mpaka leo. Moja ya siri ya kutunza wokovu, lazima ukae chini ya malezi. Mtafute mchungaji mzuri, tafuta kanisa nzuri, jitiishe chini ya hayo malezi. Utapata atakulisha neno la Mungu, atakuongoza katika hii safari. Hauwezi kutembea peke yako katika safari ya wokovu. Unahitaji kukaa katika familia ya watakatifu kama wewe uliokoka siku ya leo. Hakikisha umeenda kanisani. Kama uko hapa Dar es Salaam, ni kukaribisha Redeemers Assembly Church Mission, mahali ambapo Mungu anaweza kukulea na ukaukulia wokovu wako na maisha yako yakawa ya tofauti. Tafuta mahali ulipo, najua wengi tuko mbali. Please tafuta kanisa, hakikisha Jumapili hii umeenda kanisani, umejisalimisha kwa mchungaji, naye atakulea na pamoja tutakutana mahali pazuri. Kama unahitaji lolote leo hii, kuna namba zangu pale. Nataka utamke haya maneno kwa imani, na wote watakaofanya kwa imani, ninaona Mungu akiwavusha. Leo nataka uniandikie ujumbe mfupi useme, Baba mtumishi wa Mungu, ninavuka ng'ambo ya pili. Nitakubaliana na wewe kwa kusema amina. Unasema, mtumishi wa Mungu, ninavuka ng'ambo ya pili. Au andika tu kwa ufupi, ng'ambo ya pili. Kwa imani unajua wewe ni ng'ambo gani unahitaji. Kwa kufanya hivyo ni prophetic, ni unabii. Mbingu itatazama ya kwamba umekusudia. Hiyo ni hatua ambayo nimekufundisha. Chukua hatua, andika ng'ambo ya pili. Kama ni promotion, unapoandika hilo neno, ninamuona Mungu wangu akikuvusha kwenye hiyo promotion. Kama ni watoto unatamani, unapoandika hilo neno, amini kwa imani, Mungu ayaone hayo maneno, akujibu kwa mambo ya kutisha katika jina la Yesu. Nimalize kwa kumwombea mgonjwa unayenitazama leo. Kuna ng'ambo ya pili kutoka kwenye hayo magonjwa au tatizo lolote unalopitia. Nimesema hatua ya kwanza, anza kuona ng'ambo ya pili. Ninapoanza maombi, jione ng'ambo ya pili, jione ng'ambo ya pili. Ninakuvusha leo katika jina la Yesu. Jione ng'ambo ya pili. Ninakuvusha leo katika jina la Yesu. Sijali kilichokuzuia, ninakuvusha leo. Ingia ng'ambo ya afya, ingia ng'ambo ya kukopesha na wala sio kukopa. Ingia ng'ambo ya mafanikio yasiyo na vizuizi.
Ingia ng'ambo ya pili ya furaha isiyo na kilio. Wewe unayetishiwa kuachiwa kwenye ndoa, ninakutabiria ng'ambo ya pili, mahali pa amani na furaha. Ninaiona furaha kwenye familia yako, ninaiona furaha kwenye ndoa yako, ninamwona Bwana akimbadilisha mume wako leo katika jina la Yesu. Vuka ng'ambo ya pili, vuka ng'ambo ya pili, vuka ng'ambo ya pili. Wewe uliyefungwa na mapepo, ninakemea hayo mapepo yanakuachia leo katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea mtu ambaye anateswa na tumbo kwa muda mrefu katika jina la Yesu. Rakata mahadebosea, pokea uponyaji leo katika jina la Yesu. Nataka uniandikie ujumbe, wewe unayeteswa na tumbo, ninakutabiria leo katika jina lipitalo majina yote, pokea uponyaji wako sasa katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu ambaye anatokwa na damu mfululizo, ninakomesha hiyo damu leo in the name of Jesus. Kuna mama amekuwa akitokwa na damu kwa miaka 3 mfululizo, nikamtamkia neno kama ninavyotamka, damu zikakoma. Ninakutamkia leo hizo damu zinakoma. Wanaokunywa damu yako na kula nyama yako, ninakutamkia leo watakunywa damu zao wenyewe na kula nyama zao wenyewe katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu leo ambaye miguu yako imeparalyze, ninakutamkia leo, inuka utembee, inuka utembee. Kama kuna mtu kama huyo, niandikie hapo kwenye WhatsApp. Ninakuombea katika jina la Yesu, unainuka na kutembea katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kutembea leo. Kamba walizotumia kufunga hiyo miguu ninazikata kata, ninaweka uwezo kwenye miguu yako, inuka utembee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lekiamanamagadaya robo sante liba. Ninaomba wewe ambaye umedhulumiwa hela, umedhulumiwa hela, wamekimbia na hela zako, ninatuma malaika wa Bwana warejeshe hizo hela zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Baba kwa miujiza mingi ambayo unaitenda siku ya leo katika jina la Yesu. Naamini Mungu ametenda na Mungu anaendelea kutenda. Kama Mungu amekutendea na unaamini amekutendea, niandikie message, na kama nimetaja jambo lako hapo, niandikie ili niendelee kusimama na wewe na utarajia muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Na leo nimalize, wewe ambaye unaendelea kubarikiwa na vipindi hivi, ungependa kuhitimisha kwa sadaka. Mungu anaheshimu sadaka, na moja ya kiunganisho cha baraka ni sadaka yako. Na leo unapoibariki sadaka yako na unaiachilia kwenye hizo namba kwenye skrini yako, ninakutamkia baraka. Neema ya Mungu itaonekana kwa namna iliyo kubwa. Wewe unayeteswa kiuchumi, mateso yako yaishe. Ninaibariki hiyo sadaka, kupitia hiyo sadaka Bwana akaizidishe. Bwana akupe mara milioni, Bwana akupe mara bilioni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hiyo milango ya pesa iliyokuwa imefungwa ikafunguliwe katika jina la Yesu. Hiyo contractor waliokuwa wamekuzuilia iachiliwe katika jina la Yesu. Hiyo appointment ambayo ilikuwa unaisubiria iachiliwe katika jina la Yesu. Hiyo promotion uliokuwa unaomba kwa muda mrefu iachiliwe katika jina la Yesu. Huyo mtoto aliyekuwa anateswa na magonjwa kwa muda mrefu, kwa sadaka hii apokee uponyaji leo katika jina la Yesu. Umebarikiwa na sadaka yako imebarikiwa. Mungu akubariki. Endelea kutazama vipindi vyangu Redeemers Hour kila siku majira kama haya. Ni mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta nikikuletea Redeemers Hour kutoka Redeemers Assembly Church Mission hapa Dar es Salaam, Kimara Mwisho, mtaa wa Michungwani. Yesu ni Bwana. Hadi wiki ijayo, I love you.